Ngoja. Ngoja.
NIMERUDI. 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 NIMERUDI.
Zimbi zimbi.
Zamba zamba.
Zimbi zimbi.
Zamba zamba. Tumekiteka na kukikamata hichi kijiji.
Kama ilivyo utaratibu wangu katika kijiji hiki, natamani watu wote waishi kwa kuniheshimu na kuniogopa. Popote pale nitakapopita, wanifate na kuniabudu. Na yeyote yule atakayesubutu kwenda kinyume na amri yangu na sheria yangu na utaratibu wangu, adhabu yake ni moja tu, lazima afe. Huyu aliyepo hapa mbele yetu, damu yake muda mfupi itakuwa ndio maji yetu ya kunywa kwa siku ya leo, kwa sababu ameenda kinyume na utaratibu wangu, kinyume na vile mimi ambavyo napenda. Zimbi zimbi.
Zamba zamba.
Zimbi zimbi.
Zamba zamba. Tumekiteka na kukikamata hichi kijiji.
Amerudi, amerudi, usemtaka kaja karudi tena, mbona mtakoma? Amerudi.
Mimi na yule yule na imani Bwanga Isuru naijua vizuri sana, sijabadilika. Nimerudi kama sirudi tena. Na kilichonileta hapa ni kuja kukomboa watu wanaoteswa na kuonewa. Ni muda wao wa kuwekwa huru, umeelewa? Na jambo lingine, anayetaka kuishi kwa amani inabidi achane na masuala ya uchawi. Lakini kama anayetaka kufa, anayechoka au aliyechoka kula ugali, basi aendelee kuwa mchawi. Kama pua zenu zinavyoangalia chini, nitahakikisha wote nimewazika na nimewaua. Umeelewa?
Wewe ni nani ambaye unaingilia maamuzi ya babangu?
Kaa kimya, kenge. Bwanga, nina uwezo wa kuwaua nyote hapa mlipo. Na uwezo wa kuua moja moja baada ya mwingine. Lakini nawapa nafasi ya kuishi ili mwende mkatangazie vigagula wenzenu kwamba nimerudi. Chini ya pua amerudi.
Chini ya pua?
Na alichokisema ni kwamba wote wachawi wa kijiji hiki tuache uchawi. Kama tusipoacha ni kifo. Kifo. Umeelewa?
Amerudi. Amerudi.
Yesu.
Amerudi. Amerudi. Usemtaka kaja Rudi tena, mbona mtakoma? Amerudi.
Naona umeshikwa na jamba jamba. Bila shaka kwenye nguo zako nikikuchungulia humo lazima umeshusha nya.
Wewe ni nani uliovaa sura marehemu chini ya pua? Kwa usalama wako rudi kwenye sura yako kabla sijakubadilisha jina. Nitakuita marehemu sasa hivi.
Nisikilize wewe kenge. Mimi sijaja hapa kujitambulisha, umeelewa? Ila kilichonileta hapa ni kitu hicho, kitu kimoja. Na kuamua haraka sana watoe watu waliohifadhi humo ndani na kuwatumikisha kwa miaka mingi mpaka ndugu zao wanaamini wamekufa. Leo ni siku yao ya kuwekwa huru, umeelewa?
Siendi. Mie ndio mzee Sabugo. Huwa mtu akitoka kwenye maa yangu huwa sikubali kushindwa kizembe. Sawa. Umeyatimba, umeyakoroga, lazima uyanywe. Lazima uyanywe.
Ah, ngoja. Ngoja. Mbona kama una jeuri? Eh? Una jeuri? Ah, ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ah, ngoja, ngoja. Ah, ngoja, ngoja. Ah, Sabugo maskini ya Mungu. Umeanguka budu. Chali. Sasa sikiliza, umeelewa? Kwa majina naitwa Chini ya Pua. Nimerudi kama sirudi tena.
Usimtaka kaja karudi tena. Amerudi. Amerudi. Amerudi.
Nisikilize wewe Sabugo. Tena unisikilize kwa makini. Hiyo niliyokupa ni kama chai. Sasa utaamua wewe usubiri mkate au unywe hivyo hivyo. Leo mimi sikuui, umeelewa? Nakupa nafasi ya kwenda kuambia vigagula wenzako. Anayetaka kuishi kwa amani aachane na kazi ya uchawi. Na atakayeendelea kuwa mchawi basi nitabadilisha jina lake. Kama pua zenu zinavyoangalia chini, nitahakikisha wote mnaingia kuzimu. Sasa utaamua wewe. Uendelee kuwa mchawi nikuue, au uachane na uchawi uendelee kuwa hai. Umeelewa Kigagula? Nimerudi. Yaani nimerudi kama sirudi tena. Umeelewa? Mbwa. Hem, tondokeni.
Mkuu, mbona hivi vitulo kama vya mzee Sabugo?
Achana nao.
Sawa, unyanyindo.
Kaka Samir. Kaka. Kwani kuna nini? Mbona kama unaniogopa? Kaka. Kaka Samir. Kaka, na shida gani leo? Na kwa nini ananiogopa?
Sabugo, mbona hivi? Kuna nini?
Hii ni ajabu kabisa. Sijawahi kuona.
Kivipi? Na kwa nini unasema hivi?
Chini ya pua, chini ya pua. Mtu ambaye amekufa miaka mingi iliyopita leo amenitokea hapa na kunipiga kiporo kizito sana. Kisha na kuondoka na vijakazi wangu na kuishia hapo tu. Akasisitiza kwa msisitizo mkubwa sana kwamba tukitaka kuishi katika dunia hii kwa usalama na amani, tuhakikishe tumeacha masuala yote ya uchawi.
Amerudi, amerudi, usemtaka kaja karudi tena.
Unataka kuniambia kwamba huyu mtu amerudi tena?
Mkuu, ina maana na wewe amekutokea?
Kama kweli mtu amerudi, basi natakiwa niitishe kikao haraka sana ili tuweze kuzungumzia jambo hili.
Baba, umefikiria nini kuhusu hili?
Mwanangu Duzu, hadi wakati huu unajifikiria kipi cha kufanya juu ya mtu huyu?
Baba, unaweza ukanipatia nafasi hiyo mimi. Nadhani unanijua Macho Duzu nipoje. Na kwa kuwa ulinipatia nguvu nyingi sana na uwezo wa kufanya lolote na kutambua ni nani. Nadhani unaona jicho langu lipoje. Duzu wa Duzua.
Najua natamani sana kupambana mwanangu, hasa kwa nguvu na uwezo ulionao, lakini tambua kuwa uwezo kazima moto kwa kutumia petroli.
Una maana gani baba?
Mwanangu, natambua kwamba jinsi gani ulivyo na hamu ya kupambana ili uweze kuonyesha nguvu na uwezo ulionao, lakini kwa sasa hili jambo niachie mimi, nimfuatilie huyu mtu ili nijue kama ni yeye kweli au la, na wakati utakapofika utapambana tu mwanangu. Acha nikaonane na wajumbe wenzangu ili tuone tunafanyaje juu ya mtu huyu.
Sawa baba. Acha tuende na wewe ule ule usemi ambao unasema kuna kuishi na kuishia. Kuna kula na kujaza utumbo. Acha mimi nitulie. Unaweza ukaenda tu baba.
Zimbi zimbi.
Zamba zamba.
Zimbi zimbi.
Zamba zamba. Tumekiteka na kukikamata hiki kijiji.
Sabugo.
Naam mkuu.
Pamoja na wengine, nimewaita hapa na jambo moja la kuambia. Nadhani sote kwa pamoja tunatambua kile kinachoendelea katika kijiji chetu. Mpaka sasa hivi tunajiuliza, huyu chini ya pua ni yeye amerudi au ni kimvuli chake? Na kama amerudi, je, tunafanya nini ili tuweze kumdhibiti?
Mkuu, inaonekana kabisa huyu chini ya pua ndiye yeye kabisa, kwa sababu muonekano wake na kuongea kwake inaonekana ni kama yule yule chini ya pua. Ila kinachonishangaza zaidi mkuu, inawezekanaje mtu aliyekufa miaka mingi iliyopita akarudi tena? Naona mkuu wangu, hii itakuwa ni hatari sana kwetu.
Wakuu, mimi nilikuwa naomba nizungumze. Unajua kama mliweza kumuua mkiwa wachache, sasa hivi kundi limekuwa kubwa, tunaweza kumfanya chochote tukamrudisha tena kaburini alipolala. Naamini kile ni kivuli, sio yeye chini ya pua. Sasa tupeni hii kazi tuifanye.
Kweli wakuu wangu, alichokiongea Tindo yupo sahihi kabisa. Hivyo basi, hiyo kazi tuacheni sisi vijana.
Sawa, nimewaelewa vijana wangu wachapakazi. Ila jambo la kwanza ambalo natakiwa tulifanye, natakiwa tuanzie nyumbani kwake kwa mwanae, ili tujue mwanae ndo kavaa mikoba baba yake ili aweze kulipa kisasi, au jambo hili analifanya chini ya pua yeye mwenyewe. Nadhani tumeelewana.
NIMERUDI. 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 NIMERUDI.